Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Chief Judge BSS, shikamoo.
Marhaba, mambo.
Safi, hongera, umependeza sana.
Asante, asante sana.
Nilikuwa nakuja hapa afu watu wakawa wananiambia wewe ni miongoni mwa watu ambao you're growing up lakini the face doesn't.
Okay, thank you. It's a compliment.
Hongera sana. Hii ni msimu mwingine tena wa BSS. What do you have to say?
No, niseme niko excited kwamba tumeweza kufanya ku launch leo msimu mwingine wa BSS ambao itakuwa ni season 9. Kwa hiyo I'm excited and I'm grateful to God that we managed to do this. We couldn't do it last year, but tumepambana, now we're here. There we are. BSS is up, it's going to be up and running.
Hongera sana. Moja kati ya vitu ambavyo nitamani pia kuuliza, nikaona kwa mwaka huu hapa mikoa ambayo mmezunguka umenitajia hapa, nimeona ni michache zaidi tofauti na miaka mingine.
Actually mkoa ambao haumo hapo ni Zanzibar na Dodoma tu. Hiyo ndio mikoa ambayo hatujaenda. Hii issue ya kuwa na mikoa michache pia ni kutokana na sponsor wetu anataka tuende wapi. Wao wana kawaida sponsor ndio anasema twende mkoa huu, twende mkoa huu kutokana na activation zao na business interest zao. Kwa hiyo sasa hivi Star Times wanapenda activation katika hiyo mikoa ambayo wametaja. Kwa hiyo ni choice ya sponsor.
Najua umenijibu very correct. Miongoni pia mwa vitu ambavyo nitamani kuuliza, kwa hii miaka 8 ambayo ulikuwa unaifanya BSS, this time huu ni mwaka wa 9, kitu gani huwa kinakuumiza sana when BSS ends?
Kitu kinachoniumiza ni kwamba siwezi kuwa mimi ninafanya kipindi cha Bongo STar Search na ninapata support pale kipindi kinapokuwa kiko on air. Kwa hiyo sponsors wana sponsor, kipindi kinaenda on air kinaisha. Kipindi kikishaisha hakuna, yani sponsor ndo mwisho wake pale. Kwa hiyo kinachonisikitisha ni kwamba watu hawajajiongeza kwenye industry ya kuwa mameneja. Tuna mameneja wachache sana ambao ni maarufu, ambao wanafanya vizuri, naweza nikawataja ni wawili au watatu. Kwa hiyo kinachonisikitisha ni kwamba why can't people see hivi vipaji ambavyo tunakuwa tumeibua and pick them up and manage them and make them stars? Kwa sababu tunakuwaga tunaibua vipaji vikubwa sana, vingi sana, lakini kuna hiyo kitu kina lack ile mwendelezo kutoka kwa sisi kwenda kwingineko, kwa sababu ukizingatia sisi sio record label, sisi ni tunaibua vipaji, tunawamulika, tunawapa platform, and then record labels managers are supposed to pick them from there, make them stars kind of thing. Already sisi tunakuwa tumeshacheza kubwa, kwa sababu mtu akitoka BSS anakuwa ni star tayari. Yeah, hapo hapo sijaweza ku bridge hapo, lakini I will work on it.
Working on it, kwa maana kwamba hii this time itakuwepo.
Au si itabidi ni tuhamasishe watu. I mean, hii ni fursa watu ambao hata wewe mtu ni kujitumbukia, chukua mtu ambaye unamuona ameshaonekana, ameshakuwa star, manage this person. Kwa hiyo tutaangalia jinsi gani tunaweza kuentice watu wawe wabia ili waweze ku manage washiriki wa BSS ambao watakuwa wamefanya vizuri. Yeah.
Madam Ritha ni miongoni mwa watu ambao waga, yani you don't do negativity kwa watu, yani unajua kabisa huyu bana leo ameharibu, lakini umejitahidi. Moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vina trend sana kwenye mitandao ya kijamii especially Instagram ni ile video ya Harmonize anakuja kujisajili pale, alafu mwambie bana haujaimba vizuri, ondoka. Alafu this time ni international artist, watu wanachukuliaga like man, labda mlikosea kutazama, maybe labda mlimuonea, maybe what's your comment?
Tunamuonea, tunamjua. Tulikuwa tumjui. Wewe kama umeona hiyo video, nenda uiangalie afu niandikie WhatsApp, what is your comment?
Asante sana.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.